Baba mwema, Mungu mkuu, Mungu mtakatifu, uliyeziumba mbingu na nchi, El Shaddai, ulikuwepo, upo, utakuwepo milele na milele. Wewe ni Mungu ambaye hakuna mwingine zaidi yako. Wewe ni Mungu ambaye unatujalia neema watumishi wako, ili tuyanene maneno yako, tuyanene matukufu yako, ili dunia ijue kwamba uko uliyekuwepo, uliyepo na utakayekuwepo. Karibu sasa siku nzuri ya leo, ili useme na mioyo yetu tuweze kupokea kutoka kwako kwa utukufu wa jina lake Yesu. Na mimi mtumishi wako nijalie neema ili niweze kuyanena maneno yako kwa usahihi. Asante kwa Roho wako mwema ambaye alikuwepo, yupo, atakuwepo pamoja nasi. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Namshangilia Kristo kwa kazi nzuri ambayo inafanyika na watu ambao wanaendelea kusikiliza mahubiri yetu mazuri mahali hapa. Mungu awabariki sana. Bila shaka thawabu ya Mungu haitakupotea. Na leo tena moja kwa moja bila kupoteza wakati tunakwenda kusikiliza neno zuri ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili ya roho zetu. Tuko tayari kusikiliza sasa? Wangapi watamshangilia Kristo leo? Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikwambie, kaa tayari kwa uamsho mkubwa unaoijia dunia. Kaa tayari kwa uamsho mkubwa unaoijia dunia. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza wakati, ujumbe wetu leo, nina ujumbe, sina somo, nina ujumbe kutoka kwa Mungu. Ujumbe wetu wa leo, kwa nini simba na chui wanakula nyama? Kwa nini simba na chui wanakula nyama? Aha, hilo ni swali ambalo kila mmoja wetu anajiuliza kwamba imekuwaje, mbona wanyama wengine hawali nyama ya wenzao? Imekuwaje simba, chui, hata dubu pia, kwa nini huwa wanakula nyama za wanyama wengine? Moja kwa moja sasa tuangalie Biblia zetu. Kwa nini anazungumzwa sana simba, chui na dubu? Mambo haya yote yapo katika Biblia, yameandikwa, ila ni kwa mafumbo. Anayeelewa ni yule tu ambaye anaijua Biblia vizuri. Na Mungu, hakuna kitu ambacho kinafanyika chini ya jua ambacho hakina maana yake, ambacho hakina sababu kuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini simba na chui pamoja na dubu, kwa nini wanakula wanyama wengine? Moja kwa moja bila kupoteza wakati tuangalie katika waraka wa kwanza wa Petro. Huyu simba ni kitu gani? Huyu dubu ni kitu gani? Huyu chui ni kitu gani? Anafananishwa na kitu gani? Tukiangalia Biblia zetu katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari ule wa 8, Biblia inasema hivi: waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 8, muwe na kiasi na kukesha. Linaambiwa kanisa, wanaambiwa wanadamu, tunaambiwa mimi na wewe kwamba muwe na kiasi na kukesha, yani na kuomba, kwa kuwa mshitaki wetu Ibilisi, aha, Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Hapa tumeshaelewa kwamba Ibilisi, shetani kama simba. Kwa hiyo mara moja unapokuwa una tafakari Biblia, kwa nini simba na chui na dubu wanakula nyama, mara moja unakuja unaona sasa kwamba kumbe simba ni shetani. Tungesema hivyo hivyo, kumbe chui ni mfano ule ule wa Ibilisi shetani na watendaji kazi wake. Sasa shetani ndiye amekaa katika baadhi ya nchi kubwa duniani, mataifa makubwa duniani, nchi zile ambazo tumekuwa tukisikia pengine hawa ndio walikuwa wanatawala dunia nyakati zile, hawa ndio walikuwa wameishika dunia wakati ule, mfano utawala wa Kirumi. Sasa nchi kama hizi zinatafsiriwa kama vile simba, kama simba. Taifa kama hilo ambalo lilishiriki kwa namna moja ama nyingine kumsulubisha Kristo Yesu linatafsiriwa kama simba, kama chui, kama dubu. Kwa nini? Kwa sababu tabia ya simba, tabia ya dubu, tabia ya chui, tabia yake ni kurarua. Anararua, anararua, anachanachana. Sasa hayo mataifa kama tulivyosikia wapendwa, mpaka sasa, kuanzia wakati ule mpaka sasa hivi, ni mataifa ambayo kwa kweli yanaipinga injili kikamilifu, yanaupinga wokovu kikamilifu, na mataifa hayo kwa kweli wanararua roho za watu, mioyo ya watu. Watu badala ya kwenda mbinguni wanakwenda motoni kwa maneno yao, kwa injili zao, kwa mahubiri yao wanayoyahubiri ambayo yamechanganyikana na ushetani. Hakuna Mungu ndani mwake. Sasa mataifa kama haya nilivyokutafsiria pale mwanzoni yanafananishwa na simba. Ufunuo Yohana 13, Ufunuo Yohana 13 mstari wa 2 anasema, na yule mnyama niliyemuona, huyu ni Yohana sasa naona katika maono, anasema na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui. Unaona, ni taifa hilo, ni nchi hiyo, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu na kinywa chake kama kinywa cha simba. Unaona, hapa linazungumziwa taifa, lakini hilo taifa ambalo lilikalia wakati ule wa kufa kwake Yesu Kristo, na mpaka sasa watu hao wanatawala kwa namna moja ama nyingine, wanaitawala dunia kwa kuwafanya watu wasimkubali Kristo, lakini wakubali mila zao, desturi zao za kishetani. Na tunasikia kabisa kwamba wakuu wao wanasema kwamba ndoa za jinsia moja hazina tatizo, tusiwadhulumu watu, haki yao ni haki yao na wenyewe watu wa jinsia moja kuishi pamoja. Unaweza kuona sasa, hii ndio inaitwa simba, hii ndio inaitwa roho ya simba, hii inaitwa roho ya simba. Ndio maana nimekwambia Biblia inaongea vitu kwa mifano. Huwezi kuelewa haraka haraka mpaka upate mwalimu ambaye atakuelewesha vizuri, uelewe simba ni kitu gani, uelewe chui ni kitu gani, uelewe dubu ni kitu gani. Kwa hiyo hapa nimejaribu kuongea kwamba kuna baadhi ya nchi ambazo zinazungumzwa kama taifa kwamba ni simba. Nimeshakuelewesha vizuri. Sasa twende mbele. Wengi hatujafahamu baada ya dhambi ya Adamu na Eva, Adamu na Eva walipofanya dhambi, wapendwa, nataka nikwambie pale ilikuwa ndio mwanzo wa ubaya wote, uasi wote, unyama wote, ukatili wote, ndipo ulipoanzia pale katika bustani ya Edeni. Sasa tuangalie katika Mwanzo mlango wa 3. Angalia Biblia yako katika Mwanzo mlango wa 3 mstari ule wa 14. Angalia Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nisikilize kwa makini. Nyoka baada ya kumdanganya Eva na Adam, Mungu akamlaani nyoka. Mwanadamu hakulaaniwa. Mungu akamlaani nyoka, akamwambia nyoka sasa kwa tumbo, alikuwa anatembea kwa miguu. Sasa Mungu akamwambia kuanzia leo nyoka, kwa sababu umefanya kazi mbaya ya kupotosha ulimwengu, kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula. Sasa swali langu linakuja, nataka tuangalie kwa nini simba Chui na dubu wanakula wanyama wengine. Hapa Mungu anamwambia nyoka atakula mavumbi. Je, haya mavumbi ni kweli kwamba nyoka mpaka leo anakula mavumbi? Sio kweli. Nyoka anakula wadudu wengine, anakula vyura na vitu vingine. Lakini kitu gani kinachoitwa mavumbi hapa? Angalia Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7. Bwana, Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7. Nataka tuangalie kwa nini simba na chui wanakula wanyama wenzao. Kwa nini? Je, inafananishwa na kitu gani? Sasa tunaanza kuingia kwa ndani zaidi kwamba nyoka alipomwasi Mungu na kumdanganya Adamu na Eva, Mungu akamlaani. Aliyelaaniwa ni nyoka, sio sisi wanadamu. Alipolaaniwa nyoka akaambiwa, kwa tumbo utakwenda na utakula mavumbi. Nauliza swali, mavumbi ni kitu gani? Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Kwa hiyo wewe na mimi sisi ni mavumbi. Bwana asifiwe. Sisi ni kitu gani? Wewe ni kitu gani? Sisi ni mavumbi. Mpaka hapa kila mtu ameshajua mimi na wewe sisi ni mavumbi. Sasa tangu pale katika anguko, shetani kama simba mpaka leo anakula mili yetu. Aliruhusiwa kula mili yetu, mfano ule ule wa simba unavyomuona anavyomlalua mnyama paa, anavyomlarua mnyama digidigi, basi ndivyo Ibilisi anavyoturarua sisi binadamu, ndivyo anavyorarua jamii, ndivyo anavyorarua watoto wetu, ndivyo anavyorarua watu mbalimbali, ila ni kwa sababu hatujafahamu. Mara nyingi nimekuwa nikiangalia kwenye mitandao, naona simba anavyokamata wanyama wengine bila huruma. Anawakamata, anawashika shingo, anawararua vibaya mno, na anahakikisha anakunywa damu yao mpaka wanakufa, na anaendelea kula nyama yao. Huo ni mfano tu, watu wa Mungu. Ibilisi shetani ndicho anachokifanya kwetu, mfano ule ule wa simba anavyorarua kule porini, kwenye mbuga zetu za wanyama. Unavyomuona simba anavyorarua, unavyomuona simba anavyokula wanyama wengine, ndivyo Ibilisi anavyorarua maisha yangu, maisha yako, maisha yetu. Mwanadamu ana wakati mgumu kama vile wanyama wa porini walivyo na wakati mgumu kule porini. Magonjwa tunayoyaona, haya ni matendo machafu ya simba shetani. Shetani ndiye anayasababisha. Shetani ndiye ambaye, dubu ndiye anayesababisha. Chui, vile unavyomuona chui anavyorarua, ndivyo alivyo shetani, anararua watu. Watu wanateswa na magonjwa mazito, watu wanaumizwa na mateso makubwa, watu wanalia. Ukienda hospitalini ndipo utaelewa ninachokizungumza. Ukienda hospitalini unakuta watu wanaugua kansa kwa mfano, au wana matatizo, miguu imekatika, au unakuta wengine wana hali mbaya kweli kweli. Huyu anayefanya hii kazi ni nani? Huyu ni Ibilisi shetani anayefananishwa na hawa simba ambao nimewazungumza. Shetani ndiye anayerarua watu hawa, ndiye anayeturarua mimi na wewe, anatufanya tukose amani, anatufanya wakati wote tulie, tusikitike. Nani huyu? Simba, simba shetani. Vile vile kama unavyoona kule porini ndivyo anavyofanya. Wapendwa, kama hatutatubu dhambi zetu, kama hatutamfuata Bwana wetu Yesu Kristo, kama hatutakaa ndani ya Yesu Kristo, kama hatutajificha ndani ya Yesu Kristo, kama hatutajielekeza mioyo yetu, maisha yetu kwa Yesu Kristo, nataka nikwambie shetani huyu ataendelea kutunyanyasa, si duniani tu, ataendelea kutunyanyasa mpaka jehanamu ya moto, mpaka kuzimu. Kuzimu nako watu wanararuliwa, mfano ule ule kama unavyoona simba anavyorarua wanyama kule porini, ndivyo shetani anavyorarua watu kule jehanamu ya moto. Ukiangalia katika Mika mlango wa 3 mstari wa 3, Anasema, naam, mnakula nyama ya watu wangu na kuwachuna ngozi zao na kuwavunja mifupa yao, naam, na kuwakata vipande vipande kama kwa kutiwa chunguni. Watu wanakatakatwa vipande jehanamu ya moto. Ni maneno ya kweli. Kwa vipi? Kulingana na huyu simba shetani, kule ndo makao yake makuu, kule ndo makao yake makuu kuzimu, kule ndo eneo lake. Sasa ameanza huku duniani, wapendwa, kuturarua kwa magonjwa, kuturarua kwa shida mbalimbali. Anaturarua, anaturarua, anararua watoto, anararua vijana, anararua vizee, anararua watu bila huruma. Huyu ndiyo simba, na huu ndio mfano tunautazama mara kwa mara katika runinga zetu. Tunaona jinsi Ibilisi anavyorarua wanyama kule porini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, simba shetani amerarua ndoa za watu. Watu ndoa zao ziko katika hali ngumu sana. Hakuna maelewano tena, hakuna mapatano tena, hakuna upendo tena. Hiki sio kitu cha kawaida. Huyo tulikuwa tunapendana zamani, tulikuwa tunavumiliana zamani, lakini leo imekuwaje? Hakuna kupendana tena, hakuna kuvumiliana tena. Shida ni nini? Ameshaingia simba. Simba ameingia katikati ya ndoa yetu, anairarua, anairarua ndoa yetu kiasi kwamba ndoa yetu inabaki na uchungu, inabaki na masikitiko, inabaki na majonzi. Unaweza kuona Ibilisi kama vile simba anavyofanya, Ibilisi anararua kazi zetu, anararua biashara zetu, anararua huduma zetu, anararua afya zetu, zinadhoofika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo ni kazi ya dubu. Ukimwona mtu anaumwa, ukimwona mtu ana hali mbaya, ukimwona mtu ana shida, fahamu ya kwamba huyo mtu kararuliwa na simba. Bwana Yesu asifiwe. Fahamu huyo mtu ameraruliwa na simba, shetani amemrarua. Mfano ule ule kama nilivyokuambia. Na nataka nikwambie, hatuwezi kumshinda huyu simba wa dunia hii. Ni jeuri, ana nguvu, shetani ana nguvu, shetani ana uwezo, shetani anayo mamlaka ya kututesa. Nataka nikwambie, ni pale tu tutakapokuwa chini ya simba wa kabila la Yuda, hapo ndipo tutakapoweza kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja atakapokuja kusalenda na kuja kwa huyu Bwana wetu Yesu Kristo, hapo ndipo tutakapokuwa na uwezo wa kuweza kumshinda huyu simba shetani, huyu simba mapepo, huyu simba majini, huyu simba nguvu za giza. Huyu simba hatuwezi kumshinda mpaka tuwe ndani ya Yesu Kristo, mpaka tuwe ndani ya mkono wa Mungu, mpaka tuwe ndani ya uwezo wa Mungu, mpaka tuwe ndani ya damu ya Yesu. Hapo ndipo tutaweza kumshinda huyu mdudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, hatumuwezi, hatumuwezi shetani kama simba, hatumuwezi kumshinda. Hakuna anayeweza kumshinda. Nataka nikwambie, kiburi chote cha elimu, kwamba mimi nina elimu, kwamba mimi nina uwezo, kwamba mimi ninafahamu mambo mengi, lakini shetani ana akili nyingi, ni joka la zamani. Hili joka la zamani lina nguvu, lina uwezo mkubwa wa kuweza kutuchanachana, na dunia inachanachanwa, watu wanachanachanwa, watu wameharibiwa, watu hawana raha, watu hawana amani, watu wanalia, hawaelewi tufanye nini. Shida ni nini? Shida ni simba amewakamata. Shida ni nini? Simba anawararua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeleta habari njema mchana wa leo. Nimeleta habari njema mchana wa leo ya kwamba wapendwa, leo nina ujumbe kwamba kama wote tutamwendea Yesu Kristo, hapo tu ndipo tutakapopata ushindi mkubwa. Hapo tu ndipo tutakapomshinda Ibilisi. Hapo tu ndipo tutakapoweza huyu shetani, huyu simba hataweza kutudhuru, hataweza kutuumiza. Nataka nikwambie, si tu kwamba Umeokoka au hujaokoka. Shetani haangalii umeokoka au hujaokoka, anachokiangalia ni kutekeleza utendaji wake. Nataka nikwambie, Daudi mtumishi wa Mungu, Daudi mtumishi wa Mungu, Daudi alikuwa anachunga kondoo. Alipokuwa anachunga kondoo baba yake Yese porini, Daudi alipokuwa anachunga kondoo, Biblia inasema kwamba alikuja dubu akawakamata kondoo, na alipowakamata kondoo, sasa anapokimbia naye simba amemkamata kondoo, alafu anakimbia na yule kondoo. Biblia inasema Daudi anasema kwamba mimi nilimfuata yule simba. Daudi alikuwa na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa na Mungu. Anasema, hebu tuangalie katika Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, angalia mlango ule wa 17, Samueli wa kwanza. Yes, Samueli wa kwanza, angalia mlango ule wa 17. Samueli wa kwanza 17. Hii ndio dawa ili tumshinde shetani mwenye roho mbaya kama simba, tuwe kama Daudi. Angalia Samueli wa kwanza 17:34 mpaka mstari ule wa 37. Daudi akamwambia Sauli, hapa kuna vita sasa. Waisraeli wanapigana na Wafilisti. Wafilisti wanatawaliwa na Goliati, jitu refu, jitu lenye nguvu, chawi, Filisti lirefu kama futi 18 kwenda juu. Lile jitu lilikuwa katili, lilikuwa na roho mbaya. Lile jitu ilikuwa sio rahisi Waisraeli kupambana nao. Sasa likawa linawatukana Waisraeli na kusema, nyie nipeni mtu nipigane naye, na kumtukana Mungu kwamba Mungu wenu si chochote, Mungu wenu si lolote. Sasa akatokea mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Daudi, akasogea ili avisikilize vile vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasogea Daudi. Daudi aliposogea mahali pale, akasikia jinsi Goliati anavyowatukana watumishi wa Mungu. Akasikia jinsi Goliati anavyolitukana jeshi la Mungu. Daudi anasema sasa, anamwambia mfalme Sauli, anamwambia hivi katika Samueli wa kwanza 17 mstari ule wa 20 na wa 34, anasema Daudi akamwambia Sauli, yani mfalme, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye juu. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kule mbele sasa, nataka nikwambie kitu gani hapa? Nakwambia hivi, dunia nataka tujue, dunia nataka tujue, dunia nataka tujue, hakuna wokovu, hakuna ushindi katika mwingine, hakuna msaada katika mwingine. Msaada wetu uko katika jina la Yesu Kristo. Msaada wetu uko katika Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe, mpigie makofi Bwana. Dunia nataka niwaambie ukweli ya kwamba msaada wetu hauko kwa waganga wa kienyeji. Msaada wetu hauko Tanga, msaada wetu hauko Nigeria, msaada wetu hauko China, msaada wetu hauko Uingereza. Msaada wetu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Biblia inaniambia Daudi akamwambia Sauli, mimi nitamwendea huyu mtu. Biblia inaniambia kwamba ukisoma pale panapoendelea katika Samueli ya kwanza 17:37 na kuendelea mbele, oh, Goliati akainuka akasema, nipeni mtu tupigane naye, nipeni mtu tupigane naye. Oh, Daudi na yeye Kulikuwa na bonde. Wale ambao wameenda Israeli, hata ukichukua simu yako ukigugo, ukiangalia kwenye lile bonde walipopigana Sauli na Daudi, wewe utapenda kuna mlima huko na kuna mlima huko, katikati kuna uwanda. Nataka nikwambie, Goliath alipomuona ni kijana mdogo, akakasirika, akasema ni nani mnaniletea mtu huyu? Daudi na yeye akateremka pale bondeni. Alipoteremka akakutana bondeni, kulikuwa na kijito cha mto, kulikuwa na kijito cha maji. Oh, Daudi alikuwa na mfuko alikuwa na pochi, tungesema kibegi kidogo mkononi mwake, kibegi cha wachungaji ambacho alikuwa anachunga nacho kondoo kule porini. Nataka nikwambie mpendwa, oh, pale bondeni Biblia inaniambia kwamba Daudi akaokota mawe matano laini, maana ni kama mtaro fulani hivi, kuna na vimawe mawe vipo pale. Daudi akaokota yale mawe matano akaweka ndani ya lile begi lake. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya lile begi kulikuwa na kombero. Yo. Goliati alipomuona kijana mdogo anakuja kupigana naye, akasema huu ni ubwabwa leo, nitakapiga haka kabwana mdogo, halafu Waisraeli wote nitawatawala. Hiyo ndiyo mbinu ya Ibilisi, vizazi na vizazi. Anawaza kwamba atukamate Wakristo, atukamate tuliookoka, tuwe chini ya mamlaka yake. Hayo ndiyo mawazo yake shetani. Anawaza tangu zamani ya kwamba kukamate wewe Mkristo, mwana wa Mungu unayekwenda mbinguni, anikamate mimi ninayekwenda mbinguni. Ndiyo mawazo yake, atupeleke jehanamu ya moto. Thubutu yake, hawezi kutupeleka motoni kwa jina la Bwana. Nataka nikwambie, nataka nikwambie, nataka nikwambie, unapenda nikwambie rafiki yangu, unapenda nikwambie, Biblia inaniambia kwamba Goliath anakaniambia, akamwambia wewe kijana, unanijia mimi ni mbwa, unanijia mimi na fimbo, mimi ni mbwa. Oh, leo hii nyama yako takata kichwa chako, nitawapa ndege wa angani watakula nyama yako. Oh, Daudi naye akapata hasira aliposikia naambiwa unanijia na fimbo, mimi ni mbwa kama. Oh, Daudi akamwambia wewe leo utajua ya kwamba yuko Mungu katika taifa la Israeli. Nataka niambie dunia mchana wa leo ya kwamba yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Usiniangalie kwa macho ukaniona ni kijana mdogo mdogo. Oh, nataka nikwambie yuko Mungu anataka kuendelea dunia, anataka kuitetea dunia, anataka kusimama katika zamu yake. Niangalie vizuri, niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Kristo aliyekuwa ndani ya Daudi, yuko ndani mwangu mchana wa leo. Nataka niambie dunia ya kwamba Yesu yule Mungu aliyekuwa ndani mwa Daudi anashuka kupigana vita mwenyewe. Alishuka kupigania Sauli na wana wa Israeli, anataka kushuka kupigania dunia. Sasa amechoka na simba anayerarua watu wake, amechoka na simba anayerarua mataifa wake, amechoka na simba wanararua watu wake. Ameshuka kama alivyoshuka kwa Goliathi. Watapigwa kwa jina la Yesu, watapigwa kwa jina la Yesu. Napenda nikwambie ya kwamba dunia, kaeni tayari. Mashetani ya ulimwengu huu, kaeni tayari. Anashuka simba aliye wa kabila wa Yuda, aliye wa kabila la Yuda, anashuka kuitetea dunia katika jina la Yesu. Goliath akamwangalia Daudi kijana mdogo namna hii. Oh, Goliath akamdharau kama vile dunia na mapepo na mashetani mnawadharau warokole, mnawadharau Wakristo, mnasema hawa si chochote, hawa si lolote, tunaweza hata kuwafungia wasubiri, tukitaka wasubiri tunawafungia wasubiri. Oh, hamjamdharau mlokole, hamjamdharau Mkristo, mnamdharau Yesu aliyeiumba dunia hii, mnamdharau Mungu aliyeiumba dunia hii. Ndipo Goliath kwa kiburi chake, kama dunia ilivyo na kiburi, inafanya dhambi, dunia haiogopi Mungu. Goliath akamdharau Daudi, akateremka, ana hasira kali. Goliath anamwendea Daudi. Oyoyoyoyoyoyo, Waisraeli wako upande ule, jeshi kubwa. Wafilisti wako upande ule, jeshi kubwa. Nataka nikwambie, Wanaangalia finally. Nataka nikwambia iko finally inakuja. Dunia jua maneno hayo. Iko finally inakuja. Yesu mwenyewe anakuja kusimama. Amechoka watoto wake kuteswa, amechoka viumbe vyake kuonewa, amechoka watu wake kuugua magonjwa mbalimbali, amechoka watu kuugua magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa mbalimbali yanayoua watu. Yesu amechoka, anakuja kutetea dunia kwa jina la Yesu. Anakuja kutetea dunia kwa jina la Yesu. Anakuja kutetea dunia kwa jina la Yesu. Aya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 . Ndipo sasa Goliati akiwa anamchukua silaha wake akamteremkia Daudi. Daudi na yeye akateremka. Oh, wanajeshi wanashangaa, wanajeshi wa Sauli wanashangaa, wanajeshi wa Wafilisti wanashangaa, hii vita inakuwaje? Daudi hana upanga, Daudi hana rungu, Daudi hana shoka, lakini anashuka, ana fimbo mkononi mwake, anashuka. Oh, ameweka kibegi, ameshika kibegi chake. Kuna nini ndani mwake? Hawakujua. Kumbe ndani mwa lile begi kulikuwa na mawe matano, ambayo ni mawe matano ni huduma tano unazoziona. Hivi vidole vyako vitano, hizo ndio huduma tano, hizo zinakwenda kuisambaratisha kazi ya simba shetani. Hizo huduma tano zinakwenda kumpiga piga shetani. Kanisa piga kelele, kanisa piga kelele, kanisa piga kelele, kanisa piga kelele. Naongea kama natania, sitanii. Nataka nikwambie yuko Yesu. Oh, anakwenda kujenga kuta zilizobomoka katika dunia, zilizobomoka ndani ya mioyo ya watu. Watu wamebomolewa, ulinzi wa Mungu haupo tena. Mungu anashuka, anataka ajenge ukuta upya, anataka walinde upya. Ropo sakandamborepo Goliath, come on. Akateremka katika lile bonde, anamteremkia nani? Anamteremkia kijana mdogo. Kijana mdogo nani? Daudi. Ayayaya, ana hasira na fumo lake kubwa na panga lake refu. Goliath amejifunika kila eneo, amejifunika bamba kichwani kwake, miguuni kwake ameweka vilinda miguu, na kifuani kwake ameweka kitu kinachomlinda. Nataka nikwambie, Goliath anashuka, Daudi naye anashuka. Oh, yo, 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 yo. Watu wanaangalia upande wa kulia na upande wa kushoto, kilichofuata mahali pale, oh, Daudi akatia mkono wake ndani ya ule mfuko. Nataka nikwambie ule mfuko kilikuwa ni chumba cha imani. Nataka nikwambie warokole, tunayemwamini ni mkubwa, yuko ndani ya mioyo yetu. Tunayemwamini ni mbabe, anaitwa Yesu, Simba wa kabila la Yuda. Huyo ndiye Daudi, huyo ndiye Daudi aliyekuwa ndani naye, alikuwa ndani yake, ndani ya ule mkoba. Nataka nikwambie mpendwa, nataka nikwambie Goliath anakuja na hasira, anaenda kumkata Daudi. Daudi naye ana hasira, anasema ninakujia Goliath kwa jina la Mungu wa Israeli ambaye umemtukana Mungu wetu. Oh, wanadamu, tuwe na Mungu wa Daudi kuanzia leo kwa jina la Yesu. Tuwe na Mungu wa Daudi kuanzia leo kwa jina la Yesu. Tuwe na Mungu wa Daudi kuanzia leo kwa jina la Yesu. Aya, vita vilikuwa vitamu, watu wanashangaa, wanaangalia. Ndivyo dunia itakavyoshangaa wakati Yesu anapigana na shetani mwenyewe. Tutaona nani mshindi. Yesu ndiye mshindi kwa jina la Yesu. Yeah, Goliath anateremka, Daudi anateremka. Goliath anateremka, Daudi anateremka. Kilichofuata, Daudi akatia mkono katika ule mfuko wake wa kichungaji, wachungaji waliodharauliwa, wachungaji ambao wanaonekana si kitu. Akatumbukiza mkono Daudi katika ule mkoba wake, akaokota humo jiwe moja, maana akaokota humo huduma moja, huduma ya kichungaji, akaiweka ndani ya kombero, yani imani. Oh, akalivingirisha lile kombero. Alipolivingirisha namna hiyo, oh, akamtandika Goliathi kwenye paji la uso wa Goliathi. Hakuna aliyekuwa anaona Goliathi paji lake liko wapi, lakini Yesu anaona dhambi anazozitenda shetani, anaona wapi amekaa mapepo, anaona wapi nguvu za giza zimekaa. Daudi akalengesha kwa Roho Mtakatifu. Alipolengesha Bwana, lile jiwe likaenda moja kwa moja kwenye kipaji cha uso wa Goliathi, likatumbukia ndani mwake. Goliathi na heshima yake, Goliathi na utawala wake, Goliathi na uchawi wake.
Goliath na kiburi chake akaanguka chini kabla hajafa. Daudi akainuka akakimbilia yule maiti, akamkimbilia Goliath kabla hajakata roho. Akaenda akachukua lile upanga wa Goliath mwenyewe, maana Daudi alikuwa hana upanga mkononi mwake, na mimi sina upanga mkononi mwangu, ninaye Yesu kwa jina la Bwana. Nasema hivi, warokole kaeni tayari, wakati wa kujifuna na kupiga kelele umefika. Hatuna upanga mikononi mwetu, tunalo jina, jina lipitalo majina yote. Tunalo jina, jina lipitalo majina yote. Tunalo jina, jina kubwa kuliko majina yote, ambalo Wafilisti walidharau wakasema, huyu bwana mdogo anatujia kwa fimbo, sisi ni mbwa. Mtajua niye ni mbwa, mtafahamu ninyi ni mbwa. Daudi akaenda na lile panga kama wale, akaenda kwa Goliath akachomoa lile panga chua. Wafilisti wanaangalia, Waisraeli wanaangalia, akamlengeta Goliath kichwa chake, akachukua kile kichwa akakining'iniza juu, japo kichwa kilikuwa kikubwa cha Goliath, lakini Daudi akakining'iniza juu. Akasema, natangaza leo ya kwamba Waisraeli mtawatawala Wafilisti. Wewe, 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 kilichofuata Sauli na jeshi lake walishuka bondeni, wakaanza kuwafuatia Wafilisti, na sisi wa Tanzania wakaanza kufuatia mapepo, kufuatia nguvu za giza. Umefika, nasema umefika, nasema umefika. Wakaanza kufuatia mapepo, nguvu za giza. Umefika, wataipata freshi kwa jina la Yesu, wataipata freshi kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kadaudi kama kafupi kafupi, Goliath refu lilianguka chini mpaka ardhi ilitikisika. Napenda nikwambie, shetani, umeikalia dunia vya kutosha, unaitesa dunia vya kutosha, unanyanyasa watu na magonjwa vya kutosha, unanyang'anya watu wake zao, watu waume zao. Wewe simba ni simba tu. Yuko simba wa kabila la Yuda, yuko simba wa kabila la Yuda. Anakuja, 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 anakuja. Piga kelele, anakuja Yesu kuleta uamsho, anakuja Yesu kuleta uamsho, anakuja Yesu kuleta uamsho. Tuko tayari kupokea uamsho wapendwa, tuko tayari kupokea uamsho wapendwa, tuko tayari kupokea uamsho wapendwa, tuko tayari kupokea uamsho wapendwa. Wangapi wako tayari wapige kelele? Wangapi wako tayari wapige kelele? Come on, come on, come on, come on, come on. Ayayayaya, sasa unanikera, unanikera. Nataka niwaambie wapendwa, saa yetu ya kuamka katika usingizi imewadia. Huu ni wakati wa kuamka katika usingizi. Nataka nikwambie hivi, kaeni tayari kupiga mapepo, kupiga nguvu za giza, kupiga majoka, kupiga masimba, kuyapiga piga. Yatapigwa kwa jina la nani? Yatapigwa kwa jina la nani? Daudi tangu siku ile Sauli alimheshimu, Waisraeli walimheshimu. Nataka niwaambie warokole, tutaheshimika sasa kwa jina la Yesu. Warokole tutaheshimika sasa kwa jina la Yesu. Tuko tayari kupigana vita hivyo kwa jina la Bwana. Tuko tayari kupigana vita hivyo kwa jina la Bwana. Nataka nikwambie, hapo ndipo dunia itakaposhangaa, ndipo watu watakaposhangaa. Sisi hatumwezi shetani, lakini Biblia iko wazi ya kwamba mtumishi wa Mungu Samson aliona mwanamke mzuri, oh, Timna. Alipomwona mwanamke mzuri Timna, Samsoni naye, tuachana na Daudi, tuko na Samson naye sasa. Oh, akamwambia baba yake na mama yake, akawaambia nimemwona mwanamke Timna kwa Wafilisti. Kumbe hakujua, baba zake na mama yake hawakujua kwamba Mungu ana kazi na Wafilisti. Samson akamwambia baba, nipeleke sasa twenzetu. Wakaondoka mama yake Samsoni na baba yake Samsoni wakaondoka. Unawafahamu kwa majina kina Manoa. Wakaondoka. Walipokuwa njiani, wapendwa, Samson akabanwa na haja. Alipobanwa na haja, Samson akakatisha, akawacha mama yake barabarani, wanatembea polepole wakimngojea kijana. Samson akakatisha kwenye haja yake. Alipokatisha Samson namna hii, nataka nikwambie, Nataka nikwambie mpendwa, nataka nikwambie mpendwa, ayayayayaya, napenda nikwambie, napenda nikwambie kilichotokea, napenda nikwambie, unapenda kusikiliza mpendwa. Samsoni lilikuwa ni kusudi la Mungu aende Timna kwa Wafilisti, ajifanye kwamba anaenda kuoa, lakini lengo la Samsoni lilikuwa sio kuoa. Alikuwa anakwenda kuwapambanisha Wafilisti wanaowatesa Waisraeli miaka mingi. Alikuwa anaenda akawapambanishe ili awaue, ili awachinjilie mbali. Tunakumbuka wote Samsoni, kabla ya kumalizia hii hadithi, Samsoni tunakumbuka wakati fulani alipokwenda kule huko Timna, jinsi alivyokamata mbweha na kuwatia katika mashamba ya Wafilisti, au alivyowapiga wale watu 1,000 kwa taya la punda. Hili ndilo lilikuwa kusudi la Mungu. Alimuinua Samsoni ili awatetee Wayahudi. Sema haleluya, sema haleluya. Mungu alimuinua Samsoni ili awatetee Waisraeli. Sasa rudi nyuma sasa. Kwa hiyo Samsoni anaenda na baba, anaenda na mama. Wanaenda wapi? Wanaenda Timna. Sasa pale njiani, ili Samsoni asiende kutimiliza haja ya moyo wake Mungu kule Timna, alipokatisha kwenda ajisaidie, ndipo mwana simba. Tunayapata wapi hayo? Waamuzi mlango wa 14 mstari wa 5 mpaka mstari wa 6. Waamuzi 14 mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 6. Samson, Biblia inasema kwamba ndipo Samson akageuka akaenda ili ajisaidie. Ukisoma hapo utasoma mwenyewe kwa wakati wako. Alipoenda ili ajisaidie, kama nilivyokuambia, kazi ya simba ni kuzuia. Sasa Samson, mwana simba kamuungurumia, mwana simba kaunguruma. Kiswahili kizuri ni kama simba anamwambia, wewe Samson, unaenda wapi huko Timna? Unaenda kufanya nini? Na kuua hapa hapa. Mama yako asikuone, baba yako asikuone. Hiyo ndo kazi ya Ibilisi, hiyo ndo kazi ya mapepo. Mama yako asikuone, baba yako asikuone. Mwana simba akamngurumia Samsoni. Wow! Samsoni nakumaliza leo, Samsoni nakuua leo. Angalia Biblia yako, ndipo nimeshakupa andiko tayari. Ndipo Samson na baba yake na mama yake wakateremkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama, mwana simba akamuungurumia. Kama nilivyokuambia, unaenda wapi Samsoni? Unaenda kuwaokoa Waisraeli kwa kuwaua Wafilisti. Unaenda wapi Samsoni? Hey. 6. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu. Hii ndio naizungumza hapa. Roho ya Bwana inakwenda kulijilia kanisa kwa nguvu zile zile za Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Bwana ikamjilia Samsoni kwa nguvu, yeah. Naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake Samsoni. Roho ya Yesu ikamjia, roho ya Mungu ikamjia. Ndiyo roho nimesema inakwenda kumwagika juu ya dunia, juu ya mataifa mbalimbali. Roho iliyomwagika juu ya Samsoni inakwenda kumwagika juu ya kanisa lake Kristo, watu wanaomhubiri Kristo katika roho na kweli. Hiyo roho inakwenda kumwagika. Rapapapapapapasayakwetepa. Oh, Samsoni alimsogelea yule simba. Biblia inaniambia kwamba akamkamata kidevu cha juu na kidevu cha chini. Mimi najiuliza swali, hivi wakati simba anakamatwa kidevu cha juu na kidevu cha chini, makucha simba hakuwa nayo? Yesu aliyafunga makucha ya simba. Je, meno simba hakuwa nayo?
Yesu aliyafunga meno ya simba akamrahisishia mtumishi wa Mungu Samson. Samsoni akaingiza ndani ya yale meno vidole vyake, akakamata kidevu cha juu, akakamata kidevu cha chini. Sijui ni upako wa namna gani huo. Ndio upako tunautaka Tanzania, na upo unaelea Tanzania. Huo upako upo Tanzania, huo upako uko hapa unaposikiliza mahubiri haya, huo upako umeshuka huko hapa sasa. Huo upako unahitajika sasa, upokee na wewe unasikia maneno hayo. Yesu anatafuta nani? Nimwachilizie upako huo, nimwachilizie upako huo. Nani anasema niko tayari nipokee upako huo? Nani anasema niko tayari nipokee upako huo? Ya. Kanisa piga kelele. Ya. Aya. Aya. Biblia inaniambia kwamba ndipo Samson akamkamata simba kidevu cha juu na cha chini. Yeah. Sijui mkono wa Samsoni ulikuwa mkubwa kiasi gani. Nataka nikwambie, wanaiangalia mikono yangu, lakini hii ni mikono ina upako wa Yesu, ina upako wa Mungu, ina upako wa Roho Mtakatifu. Oh, usione ni midogo, ni mikono imejaa upako wa Mungu, kama vile Samson akamchana chana yule simba. Wow! Mpaka mkiani, mkia ukagawanyika huku na kule. Kaka. Nataka nikwambie, simba alifia pale pale. Huyu ndio upako unashuka Tanzania, huyu ndio upako unashuka Tanzania. Halafu sema halafu, sema tena halafu. Samsoni akumwambia baba yake wala mama yake. Hii ni siri ya warokole, ni siri ya watoto wa njia ile. Nataka nikwambie, Samson na mama yake wakaendelea mbele, wakaenda mpaka Timna, wakafanya walioyafanya, halafu wakarudi tena. Bwana Yesu asifiwe! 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 Nataka tunamshangilia Yesu. Haleluya! Nasema haleluya. Wakaenda Timna, halafu wakarudi. Hajamwambia mama yake na baba yake kwamba nimemuua simba. Nataka nikwambie, walipokuwa wanarudi sasa katika safari yao, Samsoni akakatisha tena pale pale alipomuua simba. Alipokatisha tena kuangalia mzoga wa simba, mimi sijui alitumia siku ngapi kule Timna. Alipogeuka Samsoni auangalie ule mzoga wa simba, aya, kumbe simba yule ameachama mdomo hivi, amekufa. Alafu nyuki wamekuja wametengeneza masega ya asali, masega ya asali, nasema masega ya asali. Alafu Samsoni akaenda akachukua ile masega ya asali akatumbukiza mdomoni, alafu mengine asali nyingine akampelekea baba yake na mama yake, wala hawakumuuliza umeitoa wapi. Kumbe ameitoa kwenye mdomo wa simba aliyemuua siku zilizopita. Hawa ni chakula chetu. Haya mapepo yaliyoinuka duniani leo yanasumbua watu, haya majini yameinuka duniani leo. Hii ni chakula yetu. Tutakwenda kuteka baraka zao, tunakwenda kuteka miujiza yao, tunakwenda kuteka uzima wao, tunakwenda kuteka maisha yao. Piga kelele kwa jina la Yesu. Nani anataka kuteka baraka mtu mdomoni kwa simba? Watu wengine na washangaa unapopita kwa majaribu, unapopita kwenye shida, labda ninakuombea, labda ninakuombea kwa Mungu na Mungu ameanza kukutendea miujiza. Nataka nikwambie, baada ya kukuombea, huwa shetani anainuka apambane kujionyesha kwamba eti ana nguvu. Je, alikuwa na nguvu kwa Samson? Kama alishindwa kwa Samson, na kwetu ameshindwa, na kwetu ameshindwa, na kwetu ameshindwa, na kwetu ameshindwa, na kwetu ameshindwa katika jina la Yesu. Samsoni akatoka na asali. Na sisi kanisa la Mungu, kanisa la Tanzania, kanisa la dunia, tunaomwabudu Kristo katika roho na kweli. Wakati wa mataifa kututa kwa ajili yetu umefika, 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 umefika. Nasema umefika, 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 umefika. Mungu anakwenda kutikisa hizo mbingu, anakwenda kutikisa wa mataifa. Wataachia tu kwa jina la Yesu. Nasema wataachia tu kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Aya, Samsoni ameshika mkononi kitu kitamu, asali nyeupe safi kwenye masega yake. Sijui ilitengenezwa siku ngapi, mimi sijui. Hawa nyuki aliwaita nani, mimi sijui. Nyuki ni mali ya Yesu, asali ni mali ya Yesu, simba ni mali ya Yesu, Samsoni ni mali ya Yesu. Yesu anakwenda kupigana mwenyewe ili atupe mema kutoka vinywani mwao. Tuko tayari kanisa? Tuko tayari kanisa? Nani yuko tayari mahali hapa? Anasema mchungaji, niko tayari kula mali za mataifa, niko tayari kula masega ya mataifa. Biblia inasema kwamba wao watatuta kwa ajili yetu, wametuta, wameweka kwenye makaunti yao, zinakwenda kuletwa kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Apige makofi mbele za Bwana. Kama umenielewa, naongea na wewe ambaye unapita kwenye magonjwa, unapita kwenye shida, kwenye majaribu kwa sababu ya kuokoka. Naongea na wewe ambaye unapita kwenye msononeko, unasononeka mawazo mengi kwa ajili ya huyu Yesu. Baada ya kuokoka tu umekutana na vita, umekutana na mashambulizi, umekatishwa tamaa, umevunjwa moyo. Huyo ni simba tu. Nataka nikwambie, huyo ni simba tu. Samsoni alimshinda, huyo ni simba tu. Daudi alimshinda, huyo ni simba tu. Na wewe utamshinda kwa jina la Yesu. Na wewe utamshinda kwa jina la Yesu. Wangapi wanapiga makofi leo? Wangapi wanapiga makofi leo? Aya, Samsoni alimpiga, kesho akala asali. Na wewe vumilia magumu ulio nayo. Shetani atapigwa kwenye midomo yake, kutatoka utamu, kutatoka utamu kwa jina la Yesu, kutatoka utamu kwa jina la Yesu. Tuko tayari kula utamu huo? Tuko tayari kula utamu huo? Naongea na wachungaji mliojifunza uchungaji, mko tayari kula utamu huo? Kama uko tayari, mbona upige kigelegele? Mbona upige kigelegele? Kama uko tayari, mbona ushangilii? Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Watanyongwa tu, haleluya! Nasema watanyongwa tu, haleluya! Nataka tuombe. Tuko tayari tuombe? Tuko tayari tuombe? Tumshughulikie shetani, tuyashughulikie masimba yameleta kansa kwenye miili yetu. Tuko tayari tuombe, tuyashughulikie? Yameleta pumu kwenye maisha yetu, tuko tayari tuyashughulikie? Yameleta zinaa, uzinzi, uasherati, ulevi, ubakaji, usodoma. Kuna watu wameokoka, ni watu wa Mungu, wanaangalia vitendo vya ubakaji, vitendo vya usodoma. Usiangalie hivyo, ni vitendo vya watu wanaompenda shetani, wanaokwenda jehanamu ya moto. Lakini nimejua hizo ni kazi za shetani. Anatuletea mapicha machafu ya ngono, mapicha machafu ya usodoma, ili watu wauangalie. Usiangalie, hizo ni kazi za simba, anataka kupeleke jehanamu ya moto. Walokole, tusiangalie hayo kwa jina la Yesu. Tusiangalie hayo kwa jina la Yesu. Piga kelele kama unanielewa. Usiangalie hayo kwa jina la Yesu. Masimu ya uchiuchi, masimu ya uchiuchi, wadada wanatembea uchiuchi, tupa nje, tupa chini, tupa nje, tupa chini, tupa nje. Hayo ni masimba, yapigwe yasipigwe, yapigwe yasipigwe, yapigwe yasipigwe. Tunamtafuta misi, sijui misi nani, sijui eti wanatembea misi, wanatembea uchi. Lengo lao ni simba, anatutamanisha vipajapaja hivyo, vipaja vingine hata havina afya, ili watu wafanye zinaa kwa kuangalia. Walokole, msiangalie kwa jina la Yesu. Hiyo ndio fimbo ya kumpiga shetani. Msiangalie vitu hivyo, tuko tayari kuvifutilia mbali. Wangapi watapiga chini picha za uchi? Sijaona mikono, sijaona mikono, sijaona mikono, sijaona mikono, sijaona mikono, sijaona mikono. Wangapi wako tayari kupiga chini mapicha yote ya ngono ya ovyo ovyo? Wanasema sitaangalia kuanzia leo. Angalia mikono hii. Tukifanya hivyo ndio tunaanza kumpiga simba kwa fimbo ya simba wa kabila la Yuda, kwa rungu la simba wa kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Dunia, nataka niwaambie, hatuna wokovu katika mwingine, ni katika Yesu Kristo peke yake, peke yake, peke yake, peke yake ndiye.
Atakayeweza kutuokoa katika mikono ya simba? Sema aha. Daudi, sio Daudi bwana, Danieli mtumishi wa Mungu. Danieli alikamatwa na mfalme kwa wivu. Kwa nini anamtumikia Mungu? Kwa nini anamcha Mungu? Nashangaa, watu wengi wanashangaa, mimi nimeokoka, mbona napitia majaribu makali, napitia shida mbaya, kuna shida gani? Usiogope mwanangu, hao ni simba tu, ni simba viumbe. Hao wameumbwa na Mungu, mapepo wameumbwa na Mungu, 40 zitafika tu. Sema haleluya. Walimkamata Danieli, usishangae wewe, walimkamata Danieli. Kwa nini wanasema, kwa nini wewe una roho njema kuliko ya kwetu? Kwa nini Danieli una roho ya Mungu ndani mwako? Biblia inasema kwamba wakamkamata Danieli. Walipomkamata Danieli wakamtupa ndani ya shimo lililokuwa na simba tena wenye njaa wakali, si kawaida, wengi. Oyoyoyoyoyo. Wakamkamata Danieli wakamtupa humo, masimba yameng'amua midomo, hayajala chakula muda mrefu, yanataka kula nyama ya Danieli. Nataka nikwambie, yako masimba yamekula afya yako, yamekula mwili wako, yamekula ndoa yako, yako masimba yamekula mwili wako. Huna raha Tanzania, huna raha rafiki yangu, yako masimba. Nataka nikwambie, dawa sio kwenda kwa waganga wa kienyeji, dawa sio kwenda kwa mawitch doctor, dawa sio kwenda Nigeria, wala dawa sio kwenda kwa mitume na manabii. Dawa yake twende kwa Yesu aliye simba wa kabila la Yuda. Twendeni huko, twendeni huko, twendeni huko. Sijaona kelele, twendeni huko, piga kelele pale, piga kelele pale. Twendeni kwa Yesu, twendeni kwa Yesu, twendeni kwa Yesu, katika jina la nani? Katika jina la nani? Walipomtupa mama, walipomtupa baba Danieli katikati ya shimo la simba. Nataka nikwambie, usiku kucha ya. Mtumishi wa Mungu Danieli, aliyeokoka Danieli, mcha wa Mungu Danieli, mlokole Danieli, walipomtupa katikati ya tundu la simba wenye njaa, jioni jioni walimtupa Danieli, wakaweka na shimo pale juu, wakaweka kifuniko asitoke humo ndani. Nataka nikwambie mfalme ambaye hakupenda Danieli atupa kwenye shimo lile, akaenda kumchungulia Danieli, akaenda kumchungulia Danieli. Biblia inasema kwamba yule mfalme hakula chakula usiku ule, wala hakuna vinanda vilivyopiga kelele ndani mwake. Nataka nikwambie, mfalme Yesu Kristo hajafurahia wewe unavyoteswa, hajafurahia wewe unavyoumizwa. Yesu hajafurahia ndoa yako inavyokwenda vibaya, hajafurahia kama vile yule mfalme ambaye hakufurahia Danieli anapoteswa. Nataka nikwambie, mfalme Yesu hajafurahia wewe ukose kazi, hajafurahia wewe uendelee kuuma magonjwa yanayouma. Nasema mfalme hajafurahia, hajafurahia wewe, kwa sababu mfalme hajafurahia na mbingu hazijafurahia kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba usiku kucha wale simba wao walimwangalia Danieli, hawakuweza kumlamba, hawakuweza kumtafuna, japo walikuwa na njaa kubwa, hawakuweza kumtafuna Danieli. Kwa sababu gani? Upako ulikuwa ndani mwa Danieli, Yesu alikuwa ndani mwa Danieli. Alimfunika Danieli, malaika walimfunika Danieli. Hii ndio zamu inakuja, walokole mtawaona malaika wanaonekana waziwazi kwenye mikutano ya Injili. Mnakwenda kuona malaika wanaonekana waziwazi. Wale malaika walioshuka kwa Danieli wanakwenda kushuka kuonekana wazi wazi. Danieli, Danieli aliwapa simba mfungo wa masaa 12. Simba walikubaliana na Danieli na Mungu wa Danieli, wakafunga masaa 12, hakuna kula. Kwa nini? Ameshuka mtumishi wa Mungu. Kwa nini ameshuka malaika wa Bwana kutoka mbinguni anamlinda Danieli? Kwa nini? Damu ya Yesu inanena mema, iko juu ya Danieli. Hiyo ndio anayezungumza Yesu, simba wa kabila la Yuda, anakwenda kuteka na wanaoteka nasi. Nataka nikwambie, wale simba hawakumla Danieli. Umefika wakati wapendwa, hatutakwenda kuliwa na mapepo tena, hatakwenda kuliwa na mashetani tena. Yesu anakuja, piga kelele! Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Tuko tayari kupokea uamsho? Tuko tayari kupokea uamsho?
Mfalme asubuhi kulipokucha akaenda kuchungulia. Alipochungulia akaona Danieli amepiga magoti anaomba. Anapiga magoti anaomba. Akamwambia, Danieli, Danieli, je, Mungu wako aweza kukuokoa wewe na makucha na makali ya punda? Akasema ndiyo mfalme, kwa sababu sikuonekana kuwa na hatia mbele zako na mbele za hawa simba na jeshi lako lote, ndio maana sikuliwa na simba. Warokole kifua mbele, mashetani hayatuwezi. Warokole kifua mbele, mapepo hayatuwezi. Warokole kifua mbele, mapepo hayatuwezi. Simama juu pale ulipo nikuombee. Simama juu pale ulipo nikuombee. Tuko tayari kumwita huyo Yesu, simba wa kabila la Yuda, wapendwa. Nauliza, tuko tayari kumwita simba wa kabila la Yuda?
Amen.
Yesu wa Nazareti, tuko tayari?
Amina.
Tuko tayari?
Amina.
Tuko tayari?
Amen.
Wangapi wako tayari? Anasema wananyosha mikono juu kwa nguvu namna hii. Yes. Rahisi tu. Sema rahisi tu.
Rahisi.
Sema rahisi tu.
Rahisi tu.
Jambo la kwanza, tutubu dhambi zetu.
Amina.
Jambo la kwanza, tutubu dhambi zetu.
Amen.
Bila kumfuata huyu Yesu, masimba ya dunia yataendelea kututesa. Makorona yataendelea kututesa. Magonjwa yataendelea kututesa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo la kwanza, tutubu dhambi. Tumwambie Yesu nisamehe. Kabla sijakuombea, nataka utubu dhambi. Umwambie Yesu nisamehe dhambi ninazozifanya, kuangalia simu chafu. Tuko tayari kutubu hayo?
Amina.
Wengi tuko hapa na wewe unasikiliza, huwa mnaangalia sana picha chafu. Unapoangalia picha chafu kwenye simu, unafungua mlango, huyo simba anaingia kuendelea kukurarua. Ndio maana amerarua ndoa yako, amerarua watoto wako, amerarua elimu yako. Shida ni nini? Umefungua mlango kuangalia mapicha ya uchi. Mungu hapendi. Anasema asiwepo mtu wa kuangalia utupu wa ndugu yake. Mungu amekataza. Sasa wengi hapa tunaangalia mapicha machafu hayo. Yesu anataka tutubu. Tuko tayari kutubu dhambi hiyo?
Amina.
Tuko tayari kutubu dhambi hiyo?
Amina.
Yesu ni mtakatifu, anataka akae na watakatifu. Walevi hawezi kumuona Yesu, wazinzi hawezi kumuona Yesu, waongo hawezi kumuona Yesu, watukanaji hawezi kumuona Yesu, waizi wa zaka, waizi wa kuiba tu kawaida huwezi kumuona Yesu. Hiyo ndio dhambi inamfanya shetani kama simba aingie kututesa. Tuombe leo.
Amina.
Uko tayari tuombe?
Amen.
Nani anasema mchungaji, nataka niombe leo, nimeangalia mapicha machafu mengi, kumbe ndio ameniletea mapepo yameingia ndani mwangu. Ndio haya mapicha ya waabudu shetani, haya mapicha ya waabudu mashetani. Kwa mtu mwenye akili timamu, huwezi ukavua nguo zako uende ukajianike dunia ikuangalie, isipokuwa masimba ya dunia yamekukalia. Sasa wengi tumeangalia mapicha hayo, shetani ameingia. Nataka nikuombee, weka mikono mbinguni namna hii. Weka mikono mbinguni namna hii. Nataka nikuombee. Sema maneno haya. Ee Yesu,
Ee Yesu,
nimesikia neno lako.
nimesikia neno lako.
Simba wananitesa, wanakula nyama yangu.
Simba wananitesa, wanakula nyama yangu.
Leo nimeelewa.
Leo nimeelewa.
Simba ni shetani, chui ni shetani, dubu ni shetani.
Simba ni shetani, chui ni shetani, dubu ni shetani.
Nimesikia neno lako, uamsho unakuja, lakini mimi ni mchafu, ni mchafu.
Nimesikia neno lako, uamsho unakuja, lakini mimi ni mchafu, ni mchafu.
Najiangalia nafsi yangu
Najiangalia nafsi yangu
imejaa mapicha ya uchi,
imejaa mapicha ya uchi,
imejaa video chafu.
imejaa video chafu.
Nimefungua mlango kwa simba wa dunia hii anitese.
Nimefungua mlango kwa simba wa dunia anitese.
Leo naumwa na magonjwa mbalimbali kwa sababu nimefungua mlango kwa haya mashetani yananitesa, yamenitawala, nimekuwa mwongo, nimekuwa na chuki binafsi, nimekuwa na hasira.
Leo naumwa na magonjwa mbalimbali kwa sababu nimefungua mlango kwa haya mashetani yananitesa, yamenitawala, nimekuwa mwongo, nimekuwa na chuki binafsi,
Ee Yesu, nimefungua mlango kwa mapepo, mashetani, masimba, madubu yananila, yananitafuna.
nimekuwa na hasira. Ee Yesu, nimefungua mlango kwa mapepo, mashetani, masimba, madubu yananila, yananitafuna.
Ndio maana na magonjwa haya, naumwa leo, kansa, kisukari, pumu, presha, kwa sababu nimefungua mlango mwenyewe kwa dhambi mbalimbali.
Naona magonjwa haya, naumwa leo, kansa, kisukari, pumu,
Leo natubu Yesu, leo natubu Yesu kwa ulevi wangu, nisamehe, najuta yote niliyofanya, naja mbele zako, nisamehe e Bwana, nisamehe e Bwana. Simba wa kabila la Yuda, Simba wa kabila la Yuda uliyekufa kwa ajili ya dhambi zangu, naomba nisamehe. Niko tayari leo kufuatana na wewe, niko tayari kuanzia leo kukushika wewe, niko tayari kuanzia leo kutokuogopa majaribu.
Niko tayari kuanzia leo kushika wewe. Niko tayari kuanzia kuogopa
Kwa nguvu zangu sitaweza. Naomba unisaidie kwa jina la Yesu, naomba niongoze kwa damu ya Yesu, naomba nipiganie. E Mungu Mwenyezi, unapoleta uamsho usinisahau mimi, usinisahau mimi mwenye magonjwa, mwenye mapepo, mwenye nguvu za giza, usinisahau mimi. Leo nakukaribisha, njoo ndani ya moyo wangu, liondoe giza, liondoe masimba haya, madubu haya, machui haya, nipe moyo wako, nisafishe, niwe kama wewe, niwe kama wewe, niwe kama wewe. Tangu leo nisitende dhambi tena. Asante Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike upya kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Ee Yesu, nikumbuke katika ufalme wako, nikumbuke katika uamsho unaoleta katika jina la Yesu. Amen. Nakuombea sasa, tulia pale ulipoweka mikono miwili mbinguni. Baba, msamehe huyu anayesikiliza hapa neno lako. Tumefungua mlango kwa masimba wa dunia, wametutafuna miili yetu, uchumi wetu, biashara zetu, kazi zetu, ndoa zetu, elimu zetu, watoto wetu. Tumekamatwa e Bwana, tumeraruliwa e Bwana. Umsamehe kila mmoja aliyefuatisha sala hii. E Yesu, unapokwenda kuleta uamsho, usimsahau hata mmoja, usimpuuze hata mmoja. Kwa damu yako ya thamani, kila mmoja umbadilishe, umtengeneze, umwokoe, umgeuze kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. Usikae, simama hivyo hivyo, kazi inaanza sasa. Amina.
Amina.
Tumemwelewa simba, si ndio?
Amina.
Tumemwelewa dubu, si ndio?
Amina.
Wangapi wameelewa maneno hayo tuliyojifunza? Usiondoke kwenye kamera yako, usiondoke kwenye simu yako, kaa hapo hapo. Nataka tuombe. Dada Maria, mshika maiki pale. Ninapoomba unanyamaza, wewe ukiomba nitanyamaza. Nataka tufanye kazi moja hapa, nataka tupige hapa hawa simba leo tuwasambaratishe. Tuko tayari jamani?
Amen.
Tuko tayari jamani?
Amina.
Sasa kabla ya kuomba, nataka wimbo pale. Kabla ya kuomba, nataka kila mmoja muombe Yesu, mwambie simba walivyokukamata. Wamekamata tumbo, wamekamata kichwa, wanakuumiza, unauma kichwa, tumbo, kansa, presha, pumu, vidonda vya tumbo, una shida katika mwili wako, manake ni masimba hawa. Kabla mimi kushusha marungu na moto na mawe, jiwe lisagalo tikitiki, nataka uanze wewe kwanza kuomba. Umuombe Yesu akuponye na hayo masimba. Umwite Yesu, mwambie Yesu, nakuomba, mimi hapa nimeumizwa, ninateswa, nimeumizwa, kwamba ni kwenye ndoa, kwamba ni elimu, kwamba ni biashara, nimeumizwa. Umwambie Yesu kwa muda mfupi huu, nakupa muda wa kuomba sasa. Nataka sauti, nataka watu napiga kelele. Omba, mwambie Bwana akuponye. Unataka kuponye kitu gani? Alafu baadaye tutamalizia sisi kwenye maombi. Wakati unataka watu tusimame sasa, unataka umwambie Yesu shida yako. Tuko tayari kuomba sasa?
Amina.
Tuko tayari kuomba sasa?
Amen.
Paza sauti yako kwa nguvu, mwambie Yesu akuponye sasa. Piga kelele, mwambie Yesu niponye, kwamba ni kichwa, kwamba ni tumbo, kwamba ni kansa, kwamba ni madonda ya tumbo. Piga kelele, mwombe Yesu. Piga kelele, mwombe Yesu. Yes. Piga kelele, mwombe Yesu. Hiyo sio sauti ya watu waliochangamka ambao wamemsikiliza Yesu. Naomba inua sauti yako juu, inua sauti yako juu pale ulipo. Piga kelele, mwambie Yesu, naomba uniponye. Hapa hatuombi, hatuombi, hatuombi kama watoto wachanga, tunaomba kama mtu mzima. Panua mdomo wako, piga kelele, mwambie Yesu. Piga kelele sasa, piga kelele sasa, ongeza sauti kule, piga kelele sasa, piga kelele sasa. Piga kelele sasa. Baba Yesu, naomba uniponye. Tusiombe kama watu waliochoka, tusiombe kama watu ambao wamechoka hawawezi hata kuomba. Watoto waombe, watu wazima waombe. Pale nyumbani omba, kwenye gari omba, ongeza sauti sasa. Sijana watu waliochangamka, unapita kwenye majaribu, kwenye shida, kwenye vita, kwenye shida mbalimbali. Hebu omba sasa, hebu omba sasa, omba, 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 omba kwa sauti, acha kunong'ona, acha kunong'ona. Mweleze Yesu anakusikia, mweleze Yesu anakusikia. Inua midomo yako mbinguni, inua midomo yako mbinguni, mweleze Yesu, mweleze Yesu, mweleze Yesu, mwambie Yesu niponye, nimekamatwa na simba. Watu washughuliki, watu washughuliki, shughulika na maombi, shughulika na maombi, shughulika na maombi. Mwambie Yesu niponye, Yesu niponye leo, Yesu niponye leo. Ongeza sauti, mwambie Yesu niponye leo. Sijasikia sauti hapa, watu wananong'ona, watu wananong'ona. Paza sauti, paza sauti, unapita kwenye majaribu, paza sauti, paza sauti, unapitia majaribu, ongeza sauti, atakunong'ona mpendwa, mpendwa, mpendwa. Yesu anakusikia pale ulipo, Yesu anakusikia pale ulipo. Mwambie Yesu nipishe, nipishe hapa, nipishe hapa, nipishe hapa Yesu, nina vita, nina vita, simba amenikamata, simba amenikamata, simba amenikamata, biashara yangu, kazi yangu, uchumi wangu, mgongo wangu, tumbo langu, viuno vyangu. Yesu, Yesu, nimekamatwa na simba, nimekamatwa na simba, nimekamatwa na simba. Yesu,